Wasiofahamu, kanisa Anglikana ndiyo kanisa la kwanza hapa Tanzania kuanzisha chuo cha nesi, chuo cha manesi kule Muheza. Kanisa Anglikana ndiyo misheni ya kwanza kukanyaga ardhi hii ya Afrika ya Mashariki kwa mtindo huu wa misheni, tukiacha wale Wareno waliokuwa wakifanya biashara ya pembe na biashara za aina mbalimbali. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 4, maneno yanasema hivi: mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Haya maneno tu machache, mtu atuhesabu kuwa sisi watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kinachotakiwa katika hayo ni watu kuwa waaminifu, mtu aonekane kuwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno haya huwezi kuyaelewa vizuri kama hutakuwa umesoma sura ya 3 ya waraka huu. Katika sura ya 3 ya waraka huu kulikuwa na ugomvi kati ya Wakristo wenyewe, na ugomvi huu ulikuwa ni kiburi. Kiburi cha watu kufikiri kwamba mimi ni bora kwa sababu kiongozi wangu wa imani ni fulani. Na unajua Mungu ametupa vipawa tofauti. Wachungaji hawafanani, maaskofu hawafanani, na hata ninyi hamfanani. Kila mtu ana namna fulani ambavyo Mungu ameweka kipawa na kipaji ndani yake tofauti na mtu mwingine. Na kila kipawa na kipaji kina maana, na Mungu ameviweka hivyo ili kanisa lake liweze kujengwa. Ukisoma sura ya 3 ndipo pale utakapoona wengine wanasema mimi ni wa Apolo, wengine wanasema mimi ni wa Paulo. Ndipo Paulo anasema katika sura ile ya 3 mstari wa 4, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Kila mtu kama Bwana alivyompa. Kila mtu kama Bwana alivyomjalia karama aliyojaliwa nayo. Watu wanakutana, anasema mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Kama ilivyo leo, unaweza kuona namna ambavyo watu wanavutana katika madhehebu yao, kufikiri kwamba kuna dhehebu bora kuliko dhehebu nyingine, au kuna kiongozi bora kuliko kiongozi mwingine. Lakini Mtume Paulo anasema, kwani hao ni watu gani? Hao ni binadamu tu kama tulivyo, na Mungu amewaweka hao kama alivyotuweka, na Mungu ametufanya sisi pamoja na wao ili kanisa lake liweze kukua na kujengwa. Kwani Apolo ni nani na Paulo ni nani? Si binadamu tu, si watu tu ambao Mungu amewaita na kuwapa huduma. Na ndipo mstari wa kwanza wa sura ya 4, mimi pamoja na Apolo na wengine na wengine na wengine, mtu akituona tuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na kinachotakiwa katika hayo lazima kuwa na uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tarehe 1 mwezi wa kwanza nilihubiri maneno haya katika kanisa hili na nitarudia tena. Maneno yanayotumika katika lugha ya Kiyunani, kwa sababu Biblia Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Hizi lugha zingine zote ni tafasiri kutoka katika lugha ya asili ambayo ni Kiyunani. Neno ambalo limetumika katika lugha ya Kiyunani, mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi. Neno lile watumishi ni hyperetes. Nilisema wakati ule na ninarudia tena. Siku hizi ukisema huyu ni mtumishi, haina tofauti kati ya mtumishi na mtumishi. Unaweza kusema huyu ni mtumishi wa umma, huyu ni mtumishi wa serikali, huyu ni mtumishi wa kampuni fulani, huyu ni mtumishi wa kanisa. Kwa hiyo ni neno ambalo ni general. Siku hizi linatumika kama general kwa kila mtu, anatumika na kuona kwamba huyu ni mtumishi tu.
Lakini kwa lugha ya asili ya Kiyunani kulikuwa na matabaka ya watumishi, watumishi katika kada fulani, na neno hyperetes lilitumika kwa watu wa kada ya chini kabisa, wale wanaofanya vibarua, wale wanaosukuma mikokoteni, wale wanaofanya shughuli za kusafisha mazingira, wale wanaosafisha barabara na mifereji, wale ambao wanafanya kazi za ndani, wale ambao ni wa kada ya chini kabisa ndio walioitwa hyperetes. Kwa hiyo Mtume Paulo anaposema mtu atuhesabu kwamba sisi ni hyperetes, sisi ni watu wa kawaida. Yaani Paulo na Apolo pamoja na mimi na wewe, sisi ni watu wa kawaida. Mtu akituona tuhesabu kwamba sisi ni watu wa kawaida. Lakini watumishi wa Kristo, watumishi wa Kristo wa ngazi ya chini kabisa, ili Kristo mwenyewe atukuzwe peke yake, yeye ndiye wa juu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndipo hapo wanaposema kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, liwe la mfalme, liwe la rais, liwe la askofu, liwe la nani, liwe la nani, kila goti lipigwe, ili Kristo peke yake ndiye awe juu, lakini sisi sote tuwe watumishi, tena watumishi, mahali pengine nasema wasio na faida. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, kuwa mawakili wa siri za Mungu, kuwa mawakili wa siri za Mungu. Na hapo sasa ndipo tunapoweza kumshangaa Mungu kwamba hawa kada ya chini, hawa hyperetes hawa wamepewa wajibu wa kuwa na siri za Mungu. Wamepewa wajibu wa kuwa na siri za Mungu. Nimekuwa nikisema maneno haya, nitarudia kuyasema tena. Mtu ambaye ana Kristo katika maisha yake, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu katika maisha yake, hata kama unamuona ni mnyonge, hata kama unamuona ni duni, hata kama unamuona yuko chini kiasi gani, huyu anayo siri ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu anaye siri ya Mungu. Mkitaka kujua hayo, someni kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5. Kuna mtu mmoja anaitwa Jemedari Naamani. Jemedari Naamani alikuwa mkuu wa majeshi, alikuwa mtu mkubwa sana. Na kwa wale msiofahamu, wakuu wa majeshi ni watu wakubwa sana katika nchi yoyote duniani. Wakuu wa majeshi wanapotembea mahali popote wanaheshimika sana. Wakifika mahali popote watu wanasimama. Katika mfumo wa nchi yetu, mkuu wa majeshi yuko chini ya rais. Rais ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi, na chini ya rais kuna mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi ni mtu mkubwa. Jemedari Naamani alikuwa mkuu wa majeshi, tena alikuwa mkuu wa majeshi, jeshi lenye uwezo mkubwa, jeshi la Syria ambalo lilikuwa limeshinda nchi zote za Mashariki ya Kati, na miaka ya karibuni ilikuwa limewashinda Waisraeli na kuwachukua mateka. Na katika watu waliokuwa wamechukuliwa mateka alikuwa ni binti mmoja wa Kiyahudi, binti mmoja wa Kiisraeli. Na kumbukeni ya kwamba Wakristo ni Israeli mpya. Wakristo ni Israeli mpya. Baada ya Israeli ya zamani kufeli, Mungu akainua Israeli mpya ambayo ni wewe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Yule binti wa Kiisraeli aliyechukuliwa mateka kutoka Uyahudi akaletwa aje nyumbani mwa Naamani afanye kazi hyperetes, kazi za ndani, aoshe vyombo, atume sokoni akanunue nyanya, akafanye kila kitu. Alikuwa na siri, alikuwa na siri ya Mungu ambayo jemedari Naamani hakuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wa Naamani hakuwa nayo, hata mfalme wa Syria hakuwa nayo, lakini yule binti alikuwa na siri. Siku moja akamnong'oneza mke wa Naamani, akamwambia, laiti bwana wangu angekwenda katika Israeli angetakaswa ukoma wake. Ndugu zangu, tunapozungumzia habari za ukoma kwa enzi zile, huwezi kulinganisha na ugonjwa mwingine wowote duniani kwa sasa. Na ili uweze kudumu katika hayo, ni lazima uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu katika maisha yako yote. Uwe mwaminifu katika kazi zako. Wengine hapa ni watumishi wa umma, wengine hapa ni watumishi wa serikali, wengine hapa mmejiajiri wenyewe. Hata wewe uliyejiajiri, kama sio mwaminifu katika kazi zako, kazi zako zitaharibika tu na wala sio muda mrefu. Na watu wengine wamekuwa sio waaminifu hata kwa matumizi ya simu zao.
Matumizi ya simu zao. Nilisema mahali pengine, siku moja mimi huwa natembea jioni jioni, nikawa natembea barabarani, nikakutana na wanaume wawili. Wale wanaume ukiwakadiria umri wao ni kama miaka 50 hivi. Wakawa wako wanazungumza kwenye simu, alafu anasema ndio bwana, na sasa hivi tutakuwa hapo, sasa hivi tutakuwa hapo. Hapa nimefika hapo magorofani. Nilipoangalia sikuona gorofa hata moja pale. Alikuwa ni mwongo, alikuwa ni mwongo. Watu si waaminifu hata kwa matumizi yao ya simu. Watu si waaminifu hata kanisani. Ndani ya kanisa watu wengine si waaminifu. Hata baadhi ya wazee wa kanisa si waaminifu. Hata wazee wa kanisa wengine. Siku moja tulikwenda mimi na chaplain wangu tuishime kwenye parish moja ambayo sitaki kuitaja. Halafu tulipomaliza kutoa sadaka, hizi sadaka za kipaimara mnazozitoa, tukimaliza tukuzitoa tunazigawana. Kanisa inabaki na nusu, nusu wanaenda nayo askofu kufanya kazi za diocese. Sasa kwa kuwa tulishagundua kule nyuma kwamba huwa ni kuna uswahili na ujanja ujanja unaofanyika, kwa hiyo chaplain wangu akishamaliza tu akipeleka sadaka na yeye anafuata. Alipokwenda kule sasa, wakati wanazihesabu akaona hakuna noti ya shilingi 10,000, na huku aliona askofu alitoa shilingi 10,000, akaona noti ya shilingi 10,000 haipo. Akaanza kuuliza, jamani, hizi sadaka mbona hivi tena? Mbona kama niliona kulikuwa na noti ya 10,000? Wakamwambia sasa hivi kuna mtu mmoja amependa tu ile noti, ameleta chenji chenji, ile noti ameichukua. Jamani, saa ngapi sasa hivi? Nikaanza msako pale pale, wakakuta kuna ndani ya wazee wa kanisa, kumbe kulikuwa na mwizi wa sadaka. Kumbe hata ndani ya kanisa wanaweza kuwepo wezi wa sadaka, hata kama ni mzee wa kanisa. Na mimi nikawashauri hata kule kule, nikawaambia huyo mzee mkishamgundua hana sababu ya kwenda kuwa mzee wa kanisa. Lakini niwaombe msitangazie kanisa, mseme tu kwamba yeye kwa hiari yake baada ya kuona kazi imekuwa nyingi ameamua kujiuzuru mzee wa kanisa, amestaafu. Mpe heshima kwa kustaafu, lakini mwizi. Mtu natuhesabu kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu, lakini lazima kuwa na uaminifu. Lazima kuwa na uaminifu. Ninapokwenda kumaliza, nitatoa mfano tena wa mchungaji mmoja, niwaonyeshe namna ambavyo mambo yalivyo katika kanisa. Ni ajabu sana. Mchungaji mmoja ambaye alizoea kuwa anapokea madeni, anapokea, anakopa kopa, anakopa kopa, anakopa huku, anakopa pale, anakopa pale. Alafu watu wanaanza kumdai. Watu wanaanza kumdai. Na sasa kusema ni wapi? Maana nikisema ni hapa Tabora mtaanza kumfuatilia na hata mnaweza mkamgundua. Lakini niseme tu kwamba yuko hapa hapa Tanzania. Sasa yeye akawa anakopa kopa, anakopa kopa, anakopa kopa. Sasa siku moja yule bwana akawa anamdai, kila akienda nyumbani hayupo, kila nyumbani hayupo. Ndiye akampigia simu. Mchungaji, Bwana asifiwe. Amen. Uko wapi? Ah, bwana nimesafiri kidogo, nimekimbia mara moja. Nimekimbia mara moja Dar es Salaam. Kumbe yuko kwenye baiskeli anamuona yule kule. Yeye yule mchungaji yuko kwenye baiskeli kule mbele na yule bwana anayemdai yuko huku nyuma anamuona. Mchungaji uko wapi? Anasema bwana nilikimbia mara moja Dar es Salaam. Anambia ulikimbia Dar es Salaam lini? Anasema kama siku mbili tatu hivi. Anambia ah, sawa. Bwana na mimi niko Dar es Salaam, uko mitaa gani? Anambia niko Kariakoo. Jamaa kaongeza spidi ya baiskeli yake, akamkuta akamwambia bwana hapa ndio Kariakoo. Wakakutania Kariakoo. Kariakoo ya Ipuli. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaona huyo ni mchungaji, huyo ni mchungaji. Na wazungu walisema a mushroom breaks at the center. A mushroom breaks at the center. Uyoga unavunjikia katikati. Sasa kama katikati penyewe pana shida namna hii, mtegemee huku chini kutakuwa namna gani? Ndugu zangu, niombe sana. Tunapoliombea kanisa la Mungu, tuombeeni sisi maaskofu, ombeeni wachungaji wenu, jiombeeni ninyi wenyewe ili tudumu katika mambo haya. Tutambue kwanza sisi ni watumishi wa Kristo, tena watumishi wa chini. Tusijikweze wala kujiinua. Sisi ni watumishi wa Kristo na tufanye kazi ya Kristo kama alivyotuita. Lakini jambo la pili, tuwe mawakili wa siri zake, kwa sababu kuna siri ambayo imeweka ndani yetu, tuendelee kuishikilia na kuitunza hiyo. Na siri kubwa ambayo tunayo ni ya watu kupata wokovu na uzima wa milele, ni ya watu kupata wokovu na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwisho, tuendelee kuwa waaminifu. Na ninapokwenda kumaliza kabisa, sisi kama mawakili wa siri za Mungu, sisi kama watumishi wa Mungu, ni lazima tuwaelekeze watu katika njia iliyo sahihi. Na leo tunapozungumza, wote mnajua tuko kipindi kigumu sana, Tuko kipindi ambacho ugonjwa wa corona bado unaendelea, na leo limetokea wimbi lingine, wanasema wimbi la nne, wimbi la nne la ugonjwa wa corona, na tayari baadhi ya nchi nyingi duniani zimekatisha safari zake za kwenda Afrika ya Kusini, kwa maana nchi zote za kusini mwa Afrika, tukiacha Tanzania, nchi zote za kusini mwa Afrika ziko katika tishio hilo la hicho kirusi kipya ambacho kimegunduliwa. Na kirusi hicho kipya wanasema ni chepesi sana kuambukiza kuliko virusi vingine vilivyotangulia. Ndugu zangu, naomba muelewe kwamba kama wenzetu kusini mwa Afrika wako katika matatizo haya, sio ajabu tukikutwa na sisi tunaingia katika hatari hiyo kama tutachukua tahadhari. Niwaombe ndugu zangu, sisi kama mawakili wa siri za Mungu, kama watu ambao Mungu ametupa kwa makusudi kabisa katika kanisa lake ili tulilinde na kulichunga, tuwaombe sana mzingatie yafuatayo. La kwanza, msiendelee kupuuza juu ya matumizi ya barakoa. Msiendelee kupuuza juu ya matumizi ya barakoa. Endeleeni kutumia barakoa, na hasa mnapokuwa katika mikusanyiko. Jambo la pili, msiingie kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima, isipokuwa mkusanyiko huu wa ibada, huu ni wa lazima, maana hata tukiishi ni Kristo na tukifa ni faida. Hii ni lazima, hii ni lazima, kwa sababu lazima tumtafute Mungu wetu katika jambo hili kubwa. Lakini kama hakuna ulazima, usiende kwenye mikusanyiko ya bila sababu. Jambo la tatu, nendeni mkachanjwe. Nendeni mkachanjwe. Msipuuze chanjo, ndugu zangu. Chanjo imeleta mapinduzi makubwa duniani. Chanjo imeleta mapinduzi makubwa duniani. Sio tu corona, hata magonjwa mengine yaliisha na kumalizika kwa sababu ya chanjo. Na mimi nilichanjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Nilichanjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Na siku ile nilimaliza kuchanjwa, mimi na mke wangu Lucy tukaenda na gari, naendesha mimi mpaka Urambo na tukarudi. Na mpaka leo sijasikia hata kichwa kikigonga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chanjo hizo ni salama kabisa. Watu msiziogope chanjo. Unaogopa kuchanjwa, unaogopa kuchanjwa. Na hasa wakina mama wanaogopa kuchanjwa. Mbona kwenda saluni na shida masaa 5 saluni? Masaa 5 inamisha kichwa namna hii. Hivi kuna maumivu makubwa kuliko kuinamisha kichwa masaa 5 namna hii? Kuliko kale unadungwa tu. Nendeni mkachanjwe, ndio njia pekee ya kuua corona. Corona haiwezi kuisha kama watu hawatachanjwa, ndugu zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Watanzania wote tutakuwa tumechanjwa, mimi nataka niwaambie, hamtasikia corona, itabaki ni historia katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunathibitisha kumkataa shetani na kazi zake zote, anasa dunia na fahari yake na tamaa mbaya za mwili.
Namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake na tamaa mbaya za mwili.
Na watu angalau wanatetemeka kidogo, sio sana. Je, mnaahidi kushirikiana na Wakristo wenzenu katika ibada na kupokea chakula cha Bwana mara kwa mara?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtaendelea kwa bidii kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuishi maisha ya sala na kuwashuhudia watu wengine juu ya imani yenu ya Kikristo?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtafanya bidii kuwa mawakili waaminifu wa Kristo? Wakili mwaminifu. Nimezungumzia habari za mawakili wa siri za Mungu, nimezungumzia habari za kuwa waaminifu kwa Mungu. Sasa mtafanya bidii kuwa mawakili waaminifu wa Kristo katika kutoa maisha yenu na kutoa mali zenu kwa kazi ya kanisa na kueneza ufalme wa Mungu.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Mnamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, Watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen.
Wakristo waliopata kipaimara tu ni waombe msimame ili na ninyi waulize. Wakristo waliopata kipaimara tu ni waombe msimame niwaulize. Ninyi Wakristo mliopata kipaimara na ambao mmeendelea kusimama katika wito huu, je, mtajitahidi kuendelea kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili kuwasaidia hawa wanaopewa kipaimara leo katika maisha yao wazidi kukua katika imani yao na kumtumikia Kristo? Tena basi waombe mkae. Basi Roho Mtakatifu awashukieni na uweza wake aliye juu uwalindeni na dhambi zenu zote kwa Kristo Bwana wetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu ishiye milele, uliyependa hao watumishi wako wazaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawapa masamaha ya dhambi zao zote, tunakusihi watie nguvu za Roho Mtakatifu aliyemfariji, wazidishie kila siku karama za neema yako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Roho ya hekima na akili, roho ya shauri na nguvu za rohoni, roho ya elimu na ya utauwa, wajaze roho ya kicho chako takatifu leo na siku zote kwa Kristo Bwana wetu. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Janet. Kanisa lote linaitikia. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Faraja. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Andrew. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Wilson. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Gadson. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Fabian. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Yohana. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Gabriel. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Collins. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele.
Haijafika. Sasa naona bwana. Yuko wapi hapa? Eh, sawa.
E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Ibrahimu. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Elias. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Nestor. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Lilian. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Aileen. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Angelina. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele.
Sasa kujificha. Ah, si ndio hapo.
E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Noela. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Pastor. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Egidia. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Joshua. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu George. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Joram. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Stefania. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Martha. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Daudi. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Pepetua. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Ezenia. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Elizabeth. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, nao wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Diana. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Angel. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Jennifer. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, na wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele. E Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Happiness. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Jessica. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Sara. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kwa wako milele, na wakazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata wafikie ufalme wako wa milele.
Waje moja moja.
E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Queen. Kwa neema yako ya mbinguni adumu kwa wako milele, naye akazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata afikie ufalme wako wa milele. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Sara. Kwa neema yako ya mbinguni adumu kwa wako milele, naye akazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata afikie ufalme wako wa milele. Bwana, mlinde mtumishi wako huyu Gladys. Kwa neema yako ya mbinguni adumu kwa wako milele, naye akazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata afikie ufalme wako wa milele. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Samuel. Kwa neema yako ya mbinguni adumu kwa wako milele, naye akazidi kukua kila siku katika Roho wako Mtakatifu, hata afikie ufalme wako wa milele. Sogea Ikae nanyi daima. Tuombe. Mwenyezi Mungu ishiye milele, wewe ututiaye moyo wa kutaka na kutenda mambo yaliyo mema na yale ya kukupendeza wewe uliye mtukufu, tunaombea watumishi wako ambao tumeweka mikono yetu hivi sasa juu yao, kwa kufuata kanuni na taratibu ile ile kama waliofanya mitume wako watakatifu, ili kwa ishara hiyo kuwapa hakika ya fadhili na neema yako na wema wako kwao. Mkono wako Baba uwe juu yao daima, Roho wako Mtakatifu awe nao siku zote, uwaongoze walijue na kulitii neno lako takatifu, ili mwisho wapate uzima wa milele. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.